Huu ni mwendelezo wa usogezaji wa huduma ya Azam TV kwa wateja wake pamoja na jamii kwa ujumla, ambapo kwa leo duka jipya limefunguliwa katika maeneo ya Gongo la Mboto, Dar es Salaam, na huduma mbalimbali zitakuwa zikitolewa hapa ikiwemo upatikanaji wa visimbuzi vya antena na vya dishi na huduma zingine zote zinazotolewa na Azam TV. Na hii inafanya kwa mkoa wa Dar es Salaam kuwa na maduka manne.
Tutakuwa tunafanya mauzo ya visimbuzi vya Azam TV ambavyo ni ya aina ya dish kwa shilingi 160,000. Hii ina kifurushi cha shilingi 23,000. Lakini pia tutakuwa na kisimbuzi kingine cha shilingi 79,000 ambacho hicho ni cha antena. Lakini pia tuna kisimbuzi hicho hicho cha antena lakini chenyewe kina bila antena, utapata kwa shilingi 59,000. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa tulioufanya na kuboresha kupitia watoa huduma wetu ambao wataendesha huduma hii katika hali ya ubora zaidi.
Na hakika tunatengeneza bure. Tunatengeneza bure isipokuwa tutamtaka mwananchi ambaye tumemtengenezea kingamuzi, kingamuzi chake kimekuwa tayari, aweke kifurushi ili aweze kwenda kuona au kuendelea kuona burudani ya Azam TV.
Na umbali ninaotokea Buyuni, ningekuwa ni kwenda labda Tazara, ningechukua muda mrefu na nauli ingekuwa ni kubwa. Kwa hiyo kutusogezea karibu sisi ni kutusaidia katika huduma mbalimbali ambazo tumeweza kuwa nazo tangu tumejiunga na Azam TV. Nilikuwa na matatizo ya remote, lakini nimeweza kuhudumiwa na nimechukua muda mfupi.
Baada ya kufunguliwa duka hili la nne kwa mkoa wa Dar es Salaam, Azam TV kwa sasa ina jumla ya maduka 7 nchi nzima, huku kukiwa na mpango wa kuongeza maduka mengine zaidi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.